Makamu mwenyekiti kasema mambo mengi hapa. Mimi sitaki leo niarefushe. Mimi sitaki niarefushe. La kwanza, na kuna mambo ambayo baada ya kutokea haya tumesema ni vizuri tuwekane sawa, sote tuyafahamu. Tumefahamiana. Mambo yametokea, kuna hatua zimechukuliwa, vizuri sote tuyafahamu. La kwanza, katika kuelekea tunakotaka kuelekea, chama chenu kimeanza kuchukua hatua. Hatua hizi kwa wengine zina wababaisha. Hatua hizi jamaa zetu mtawasikia wataanza kuzijejea. Yaani jinsi Mungu alivyowanyima haya, alivyowanyima utu, alivyowanyima aibu, hawajui wanachokifanya. Bwana, kuna watu nchi hii wamepewa nafasi kubwa na vichwa vyao vibovu. Kuna watu wamepewa nafasi wametwishwa hando na wana kichwa cha panzi. Wametwishwa nini? Hando na vichwa vyao vya hawayawezi mambo walopewa makubwa. Hatua ya mwanzo sisi tuliochukua tukasema hawa 2018 walipoleta kura ya mapema ili kuweka misingi ya wizi wao, walileta na jambo moja, kujikinga eti wasikamatwe. La kwanza walipunguza muda wa wewe ukitaka kwenda mahakamani kudai haki yako, kwa sababu walijua wakishakufanya uharamia wao utaingia mughma, utahumiwa, hutojijua, utababaika, utakuja kushtukia. Maana zamani ilikuwa ndani ya siku 14 ndio unaweza kupeleka shauri au kesi mahakamani. Wakapunguza, akasema siku 7. Wakasema kwa wizi na uharamia tunaofanya huu siku 7 hajaja juu. Kwa hivyo ukishtuka wewe utakuja kushtukia muda umekupita. Tunafahamu. Sasa chama chetu tukasema katika safari yetu tunayoendelea nayo, katika kutafuta haki yetu, kuna milango mingi. Mlango wa kwanza ni huu wa sheria, na mlango huu wa sheria lakini umewekewa muda maalum na muda wenyewe mdogo. Lakini sisi viongozi wenu, kwa sababu sisi, ndugu zangu, niwaambie kwamba mchoro tuliokuwa nao sisi, tulikuwa na mchoro, tunatoka hapa tunaingia hapa, likitokea hili tunapita hapa, likitokea hili tunapita hapa. Hakuna kitu sisi cha kushtukizwa, hata kitu kimoja hakuna ambacho kimetutokea sisi cha kushtukizwa tukababaika. Kwa hivyo hatua ya mwanzo tuliochukua na tulikuwa tumejipanga ni kupeleka mashauri mahakamani kwa ajili ya viti 8 vya uwakilishi kwa Pemba na viti 17 vya uwakilishi kwa Unguja, ambao ndio ndani ya siku 7. Mimi naomba niwaambie kwamba hatua hizo tumezichukua na tumekamilisha ndani kabla ya kumalizika siku 7. Katika hili pia waliweka na kikwazo chengine ili isiwezekane washaiba mtu asende kupata haki yake. Sasa hivi kufungua kesi ni shilingi, ila kesi moja ni shilingi milioni 2.5. Tunafahamiana? Hawa ndugu zangu, naomba wakati mwingine haya mambo tuyazingatie, tufunue vichwa vyetu, tuyaone upeo wa ubaya wa watu hawa ambao wanajichukulia nchi kwa nguvu. Ndio maana watu wakawakataa. Kwa takwimu za kiserikali zinasema pato la wastani la mwananchi wa Zanzibar Ni dola 1,200 kwa mwaka. Yaani ni wastani wa shilingi milioni 2,800,000 kwa mwaka mzima. Sasa leo wao wamekwenda kuweka kufungua kesi shilingi milioni 2.5. Anayefungua kesi huyo anafungua kesi ni mtu wa kawaida, ni maskini ya Mungu aliyeaminiwa na wenzake ende akawakilishe. Sasa leo unakuwa na serikali inayoweka kikwazo kama hicho ili haki ya hawa wanaowakilishwa, haki ya huyo aliyochaguliwa kuwawakilisha wenzake asiipate. Kwa sababu ikiwa wewe unakubali kama serikali kwamba pato la mwananchi wastani ni milioni 2,800,000 kwa mwaka mzima, tena hilo la kufanyia kila kitu, unawekaje kama serikali milioni 2.5 kwenda kufungua kesi ya uchaguzi?